Asubuhi hautakiwi kula sukari, asubuhi hutakiwi kula kitu chochote, kwa sababu kama nilivyosema, ini lako linakuwa tayari limeshatoa energy kwa ajili ya siku husika. Ukishakula sukari yoyote inaenda kuhifadhiwa sehemu tatu: misuli, seli za mafuta na seli za ini, sawa, na kwenye ini. So kama utaendelea kula sukari asubuhi, ndio unajikuta sasa huyu mtu lazima aje kupata fatty liver, aje kupata matatizo ya ini, aje kupata uric acid. Lakini nimekwambia uric acid inasababishwa nini? Nyama, crap. So hautakiwi kula asubuhi kwa sababu ini lako likiamka asubuhi linakuwa limeshatoa energy. Kwa mfano mimi asubuhi nafanya mazoezi yangu yote, naanza kula saa 7 mchana au siku nyingine nakula saa 12 kwa sababu nakula mara moja au mara mbili tu kwa siku, inategemea na siku ile labda na kazi ambazo nazifanya au mizunguko ambayo niko nayo. Lakini asubuhi hapa yote nakuwa sisikii njaa. Kwa nini? Kwa sababu ini linakuwa limeshatoa energy, nimeshapata nguvu. Sasa wewe ukishaamka asubuhi, ini lako limekupa energy, lakini mindset yako inakwambia una njaa. Umechukua maziwa, which is sugar, which is glucose, which is lactose, you can't digest that. Umeweka na sukari pia, which is sucrose. Sawa. Umechukua hapo, umechukua na mkate, glucose again, carbs. Unapata pale, unakunywa, unachukua na tunda moja. Unataka kupungua wewe. Unataka usipate uric acid, unataka usipate pressure, unataka usiwe na kisukari, una prevent, unaamini hutokuwa na kansa kwa sababu jana ulifanya mazoezi. Na bahati mbaya unafanya tena mazoezi usiku. Kwa hiyo acha kula asubuhi kama unataka kupungua. Acha kula sukari kabisa kama unataka kupungua. Kwa sababu ukiachana na kula tu asubuhi, unakula nini pia, it's what's matter. Sawa. Anza sogeza mwili yako. Usiseme basi sili asubuhi, sema nitakula baadaye. Hii itakusaidia sana. Usiskip chakula cha asubuhi. Usiache kula chakula cha asubuhi. Lakini sema nitakula baadaye. Anza kula saa 5, saa 6. You'll be fine kwa sababu muda ule unakuwa una energy ya kutosha imetoka kwenye ini, ndio kazi mwili wako unaofanya kila siku. Ini ni second organ kubwa ya pili kwenye mwili wako wote ukiacha baada ya ngozi. Inafanya kazi kubwa masaa 24. Inafanya kazi kubwa sana ya kuregulate hivi metabolization, utilization and stuff and stuff. So amini kwenye lako asubuhi unaweza kuamka na kufanya kazi zako na shughuli zako bila chakula. Anza kula baadaye. Itakusaidia sana kupungua na kuponya magonjwa yako.